Hello and welcome back to ObinnaTV Updates. Of course, I'm here with the one and only Eric Omondi. Mama yao.
Mama yao itakuwaje?
Ishakuwa mambo.
Ishakuwa niko fiti. Nilikuwa na pale Mombasa.
By the way, tulikuwa Mombasa juzi juzi Valentine.
Mlifika last day. Mlikuja na Gor Mahia ama ni FC?
Ah, zizi mimi nilijipeleka Valentine.
Walikuwa Valentine ya?
Hey.
Nilikuwa napo Coastal.
Life iko aje?
Life iko fiti. Tunashukuru Mungu. Nilikuwa nimechoka sasa hivi nimeanza kurudi rudi. But iko sawa, siwezi complain. Siwezi complain.
Umeongea kuhusu Mombasa hadi I've thought of what took you to Mombasa. Maybe tuliona pale the Sisi kwa Sisi walk. Was it successful?
It was successful. We wanted to buy land and build a hospital, a school and a rescue center and buy ambulances. Na tukaanza. Na tushaanza kujenga. So mi naweza sema it was successful. It was enough to start. So tulienjoy sana but pia ilikuwa noma. Ilikuwa noma.
Kuna mbu hapa.
Kuna umbu hapa ni vile. Unajua sasa ni damu yangu. Baadaye unaona umbu ziko side yangu.
Yeah.
Mimi ni mtamu. Baadaye ziko side yako.
Ni nywele yako. And of course, maybe what was the challenging part of your walk to Mombasa?
We, the first day. Unajua sasa mimi nilikuwa na mbwembwe, nilikuwa na kimbelembele. So nilikuwa niko excited venye Daddy ali flag, nikatoka mbio. Kutoka Nyayo, nilikimbia mpaka huko South B. We, na hata nilikuwa naambiwa na Daddy Eriko, unajua unaenda Mombasa, si utulie. Nitoka mbio We, by the time nafika Imara, sikwambia timu yangu by the way, nilikuwa nasikia kizunguzungu, nikaenda kufaint. So nikaingia kwa hiyo total iko hapo. Nikawadanganya wachane ni buy maji. Bali nilikuwa naanza kufeel hiyo nini.
Hiyo kizunguzungu.
Alafu niliambia kumbe nilikuwa nimevaa nguo tight. Sifai kuwa nguo tight juu ina stop blood.
Oh yeah. But then we saw there was a medical nini yenye ili come through.
Wanaitwa Elephant.
Before when maybe did they check when you're fit to walk?
Yes, they checked but mimi nilikuwa na kimbelembele. Inafaa ni keep pace, inafaa nitembee polepole, niache mbwembe, niache kuongea mingi, kurukaruka. Una get? So but walikuwa nyuma yangu throughout. Nikianza kufeel nini wanaingia kwa ambulance.
'Cause kuna at some point tulifeel mama yao ni kana tuacha.
Mimi nilikuwa naona ni kama sitafika nini. Hata mtoto wa ndei. So nikaanza kuaibika like, hey, what ndaambia Wakenya nini? Niliwaambia naenda alafu tusikie tena kama faint nini?
Mombasa. Mtitande.
Makueni. Amefaint Machakos. Imagine hiyo aibu. Ati Eriko anaenda na Mombasa alafu sasa amerudishwa nini? Mater Hospital. Hajafika hata Machakos. Wanaongezwa maji. Si mngenichekelea?
Hatungeelewa.
Hapana, mngenichekelea. Mngesema
And of course, on the 2nd of March, we seeing you doing another walk to Busia.
to Busia. Now we are walking to Busia from Monday hii man nakuja for 5 days na bado every time tunatembea sisi kwa sisi napanda, tukitembea inapanda hivyo hivyo. So I'll walk, nitatembea Kenya yote. So from after hapa, after Busia napumzika 2 weeks. But hii information nakupea for the first time. So ni 14 days alafu tunaenda tena.
Oh.
So after Busia 14 days then we announce the next destination.
And of course, 'cause mama yao, we saw watu walikuwa like, Mombasa ni mbali, mama yao can't walk to Mombasa. Watu walikuwa na doubt kutembea.
Kuna doubt sasa ndio hai. Mimi saizi hata siwezi achwa na ndege. Nikanywa ndege ya Kisumu naanza tu. Mimi saizi sishtuki. Sasa watu kula fare kuleni.
Because kuna mwenye ali-explain pale that in case umebuy, like you buy a mile, that mile Eriko hatatembea.
Yes, and that's what we are doing. So na hiyo idea tulipata hapo after hiyo first day venye some hapa ilikuwa imetwist, hapa ilikuwa inasikia uchungu. Tukasema ukibuy kilomita ni 20K. Inamaanisha tuna minus. So kwa tunaona 20K tuna minus, 20K tuna minus. Tukaanza kuambia watu following day unaweza buy pia 10K 500 meters. Unaweza buy steps. Hata na step moja ni 10 bob. So tukaanza kuziona hivyo sasa pia tuka reduce reduce.
Mkareduce.
So Wakenya walinisaidia, otherwise singe pia ingekuwa
So in short, mama yao kidogo kuna places ulipanda gari.
si gari. Si kuna places pia huwezi nini tembea kama Manitas penye kuna pale nini Lions.
Oh, baby,
Kuna vitu nilikuwa napanda si gari. Kulikuwa na Kibo hizo mabikes. Yes.
So how prepared are you maybe to Busia? Because unajua Busia ni mbali.
Busia.
Busia sasa si nililearn. Unaona nilichomeka mwili. Sasa hizi niko na sunscreen box moja. Sasa ina train kila asubuhi. Kwanza nishapigia Faith Kipyegon, ndiye anani train from kesho.
Oh.
Hey, ndakuwa Eldoret huko for 2 days.
Akikutrain.
Akiniambia sasa hapa lakini hufai kwenda hivyo mbio. Ukienda mbio utafaint. Anifundishe, anifundishe, anitrainishe, anipatie information. Busia ndaipiga hapa tu. Hapa juu hakuna ambulance. We nisiseme hivyo.
Tola Santo watajam.
Hata sio hivyo. Ambulance muhimu. Jackie, which is the longest you've walked in your life?
Longest.
Hata ukumbuke. Ni wapi ushatembea the longest? Tangu uzaliwe, hata kama ni primary nini. Ushatembea more than 2 kilometers?
I doubt.
You doubt,
Mimi naogopa kutembea. But this time, but the last time Eriko huku to involve.
This time Nita involve this time.
Tuko na kesi.
This is your official invitation for second kuja to flag off.
Thank you. Tunaenda Busia.
Nataka kuona. Nani wewe? Mimi Jackie akifika tunaanza Westlands roundabout. Ukifika nini Kangemi, ai nakupa thao 10. Si Kangemi ni hapo.
Ndafika. Aha, and of course I'm moving away from that. Utatupia pia pay bill ya sisi kwa sisi. Moving away from that, tunaona the current political iko on heat 2027 iko almost. Maybe how can you describe it? Kenya iko aje? Are we heading somewhere? Are Kenyans doing the right thing?
Yes, Kenyans are doing all the right things because hiyo the political nini is on heat. Na inamaanisha ni kama volcano ikitaka kulipuka na kuangana didididididi, kuna mshike mshike, but there's going to be a new Kenya. There's going to be a new generation of leaders. So mimi husemanga tu ni kama tu mama na kwa about ku have mtoi, inakuanga very painful, inakuanga chaotic, inakuanga bloody, messy, sweaty, but there's a newborn. So I think 2027 there's going to be a lot of newness. Kutakuwa na new Kenya. So naona vitu zinahappen hapa huku na pale, mimi nafurahi sana. Na hata sisi pia very soon tutaingia kwa hiyo nini, wacha kwanza tumalize kujenga hii kitu. Kitu tumenishikilia ni sisi kwa sisi. Sasa naharakisha na itakuwa ready by before May. Tu launch ni wacha wa Kenya wakisaidika, tuingie kwa vumbi. Ushaona watu wako na fighting wanaanguka kwa vumbi, wana roll. Naitamani sana, lazima tuingie hapo tufightie Kenya. And I think your older generation naturally wata fade away. Ni life. Si, mi grandfather yangu hayuko alive, hatukumuua, tulikuwa tunampenda sana, alikufa tu, alikuwa amezeeka. So I mean, what's happening in Kenya has nothing to do with anyone or anything. Ni nature. There's going to be a new generation of leaders, whether we like it or not. Whether we ndikni, we kithni, we have nothing to do, we can't stop it. It is already taking place here.
Yeah, still on politics, we know about the Youth 47, an initiative by you. And maybe unaweza tuguzia tu kidogo mna deal na nini?
Youth 47 tuna deal na youth in all the 47 counties, wale wanasimama. Jackie, usimami?
Nasimama. Nitawaambia.
Utatuambia, uta announce. Ukisimama tunakusupport.
Oh.
Ni sisi kwa sisi ya youth wanasimama. Ukiamua leo mimi Jackie nasimama kama women rep Homa Bay, tunasema bas. Kama ni tunakuja tunakusupport, tunakukampenia, tunafanya concerts, tunakuraisia do. Hiyo ndio Youth 47. In youth for youth. Youth for youth, yes.
So how do they reach you, like, and your
Tuko wengi, tulifanya launch. Tulishachukua over 1200 aspirants. Tulikutana nao KU. So sasa tunaongeanga tu. Unajua ni 2027, so tunaunda ma strategy ndio sasa IEBC wakipiga firimbi, furu, si ati tumelala. Tunafanya mapping, tunajua nani anasimama wapi, nani ako strong, nani tunamadvise asiende MP, aende MCA kwanza. So tunafanya ma in-house.
Of course we are aware that there are many youths wenye kidogo bado hawajaregister as voters. Waongeleshe.
Kama wewe ni kijana na hujachukua ID ama kura, sana sana kura, yani enda tu kesho, si kesho kutwa, uchukue kura, because that's the only way we will have a new Kenya, a new generation of leaders. Venye tulienda kwa streets, wengine hata wakakufa pale parliament, watu wakashutiwa, tulizika watu mazi akina Boniface Kariuki, watu wengi, Kennedy Onyango, we lost kina Eric. Yeah? Wasikuwa alikufa for no reason. So venye tulitoka kwa streets ndio tutoke kwa kura. But hapa kwa kura tuongeze volume kushinda streets. Chukua kura.
Maybe as we wind up, Eric, juu ya time giza inaingia, we saw the one and only Willy Paul. But then this year watu walingoja umholdia another concert ya Valentino tu kuona.
Bado last year ilikuwa Valentine?
Tuliona pale It was on Valentine.
Last year. Oh yeah, by the way. Tutamfanyia Mother's Day.
Tuliona pale kidogo amesema anatoka secular anaingia gospel industry.
Asikuje gospel. Willy Paul tena arudi gospel. Arudi tu kwa Mungu.
Yeye ndiye arudi kwa Mungu.
Asirudi gospel. Arudi aende kwa Mungu. But abaki tu hapo penye yuko. Love songs. Kasupu mwenye chena ya mdoli. Abaki hapo. Willy Paul akuje kwa arudi kwa Mungu, asirudi kwa gospel. Those are two different things. Juu sasa Willy Paul ana bibi, asikuje huku church.
Okay.
Ameingia gym, amebuy Range Rover, hakuna do.
Atachoma.
Unanielewa? Hakuna do, hakuna Range Rover, ameingia gym.
Abaki huko secular.
Hapana, abaki huko secular. Arudi tu kwa God.
Mama, you can talk to Sisi kwa Sisi supporters, your supporters.
Sisi kwa Sisi supporters, thank you very much for walking with us to Mombasa. Thank you for standing with us. Thank you for wale walituma 1 bob ama 10 bob ama 10,000 ama 20,000 ama 50K. God bless you so much. We are going to have Sisi kwa Sisi Help and Rescue Center very soon, providing free healthcare, free education. That will happen. It will come to pass. Tunaomba Mungu, Mungu ako na sisi. Sisi tunasemanga God's will, God's bill. Yeye ndiye atailipia. So thank you for standing with us. Mtembee na sisi from Monday mpaka Friday. Ni ngumu lakini tutafika. Na baadaye unitafute after work tuongee siasa. Hata siasa zangu. Nitakupea the first interview.
Mbavu Destroyer, Majembe unaekelea nani?
Mimi nasema Mbavu Destroyer, na Mbavu Destroyer ni wekelea mawe. Huyo ndio weka mawe.
Yeah, huyo weka mawe.
Na Majembe ni huyu mwingine.
Yeah. Weka mawe.
Unani prompt niseme weka mawe.
Azizizi.
Eh? Niambie.
Tuambie, where is your stand?
Weka mawe. Mbavu Destroyer naona ana train professionally.
Huyo ni Majembe.
Majembe ana train professionally as a boxer. Mbavu Destroyer huwa wekelea mawe, ana train traditionally. Unaona mkifightingi siku za primary kulikuwa na ule mtu alikuwa anarudi nyuma anatupa. Kuna ule mtu anakurukia anatupa kick na ngumi.
Anakuja.
Sasa mimi nataka kuambia Mbavu Destroyer. Juu hiyo fight itakuwa very funny. Juu asisahau atupe kick. Ni boxing, si ndio? Mimi naona atainua nani amgonge, atafanya wrestling. Unaona venye ana train? Alafu watu wakiingia waniniwe.
Askriniwe.
Wasikine watu wasikuja kuna mawe. Wewe nyinyi mimi nawaambia na nini? Mafans wake watakuja wabeba mawe. So mimi nita support wote, both Mbavu na Majembe. Ule mtu atawin, ni karibu niseme atani fight, but hiyo ni uongo. Juu hiyo ni kusema atanipiga, si ndio? Mimi na support wote. Juu sasa hakuna kitu nataka kufanya after hiyo fight. So acha ni support mtu.
Okay.
Acha ni support mtu, ngoja. Ngoja nione ule mtu atawin.
That's why, Eric, it was nice having you. Guys, that was One on One with Eric Omondi. Till next time, bye bye.